Kwenye mkutano ulioandaliwa mchana wa leo katika ukumbi wa LTW na viongozi wa serikali inayoondoka mamlakani, mkutano huu ukilenga kuashiria kwamba ni rasmi muhula wa kuongoza umekamilika na sasa kinachoangaziwa ni uongozi mpya ambapo kampeni zinaendelea. Viongozi mashuhuri ambao wamehudumu katika afisi za PUSA kama vile Lamedi Mdaki, Yasir Abubakar, Martin Kabii miongoni mwa wengine walihudhuria, huku mwenyekiti wa PUSA anayeondoka Lamedi Mdaki akiwaomba wagombea mbalimbali kudumisha amani wanapoendesha kampeni zao hasa mitandaoni, vilevile akiwashukuru wale wote waliochangia uongozi wake kwenye muhula unaokamilika. Kioja kilishuka pale ambapo mkutano ulifika kileleni, huku waliofika wakiwa na matumaini ya kupata angalau soda, lakini maji yakazidi unga pale ambapo mamia ya wanafunzi walizua vurugu na kunyakua vikorombwezo vilivyonuiwa kuwaburudisha waliofika kwenye mkutano. Swali ambalo wadadisi wa masuala ya kisiasa wanaendelea kujiuliza ni je, vurugu zitashuhudiwa hadi lini kwenye Chuo Kikuu cha Pwani kwenye mikutano ya kisiasa? Nikiripotia kupitia runinga ya Pwani University Press kutoka ukumbi wa LTW, jina langu ni Isaac Nyaribari.